Yeah.
Umeoa?
Yeah, of course.
Eh bwana, kwa hiyo rasmi tunaweza kukuita semeji hapa nyumbani.
Eh, mimi ni shemeji wa Burundi.
Okay. Okay. Sawa, ni imekuwaje umeamua kutoka Mtwara mpaka Bujumbura?
It's normal because maisha popote unapokutana na mtu mnavyofahamiana, mnavyoelewana, so that's the life.
Okay.
Yeah.
Sawa. Yes, kama kawaida ndio unaona hivi Ibrahim ameweza kukabidhiwa zawadi za kinyumbani. Hizo ni ngoma, kuna ngoma kama mtu anapiga ngoma, hizo ni nembo za nyumbani, lakini Ibrah akiwa na furaha sana na kupata hizo zawadi za nyumbani bwana. Ndo karibu Burundi yetu hii hapa. Ibrah bwana, kama uliona aliweza kupata zawadi na ndio gari hapa akiwa anaondoka na sisi bwana. Moja kwa moja nafikiri hapa ndio itakuwa ni mwisho wa kipindi ya kutoka hapa airport, lakini kikubwa ni kwamba
Ibrah all the way from TZ. Karibu Burundi brother. Hala five, hala five. Mambo vipi? Uko freshi?
Sasa vile haya tu kama yanatuambia. Wanafika mbio mbio. Hiyo kipindi kwa kidogo pale. Usafiri uko wapi? Usafiri uko hapo na wengine wanakuja.
Yeah.
Karibu bwana.
Thank you bro.
Karibu Ibrah, ungesimama kwenye hii side.
Chagueni basi side moja.
Yeah, hii side ya huko. Ungesimama side ya huko.
Side. Yeah.
Yeah. Nice one.
Mpe mtu akupige picha hapo simu.
Alima ni nani?
Thanks mama. Thank you. Asante.
Oya, oya.
Let's go, let's go, let's go bro. Let's go. Time, time, time.
Tayari, tayari. Eh, bwana Ibrah, karibu sana Burundi.
Thank you so much bro.
Yeah. Bila shaka ni mara ya kwanza unakuja Bujumbura.
Yeah, it's the first time.
Okay. Kwanza pole na safari.
I'm good. Thank you so much.
Yeah. Sawa, ni tunapenda kujua ni kitu gani ambacho imekuleta Burundi kwa sababu tumejua kama msanii mkubwa kama wewe akikuja nchi fulani panakuwa matangazo ya show manini na nini, lakini what's bring you in Burundi?
I'm here to see my family.
Okay.
Yeah.
Kuna family hapa?
Yeah, my family are here.
Family unamaanisha wa ndugu zako?
Yeah, niko na ndugu zangu.
Okay. Upande wa mama, upande wa baba, Family unamaanisha nini?
No. No, upande wa mke wangu.
Ah.
Yeah.
Kwa uko na ukweni kwako?
Yes.
Okay.
Yeah.
Umeoa?
Yeah, of course.
Eh bwana, kwa hiyo rasmi tunaweza kukuita semeji hapa nyumbani.
Eh, mimi ni shemeji wa Burundi.
Okay. Okay. Sawa, ni imekuwaje umeamua kutoka Mtwara mpaka Bujumbura?
It's normal because maisha popote unapokutana na mtu mnavyofahamiana, mnavyoelewana, so that's the life.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kweli wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tunaweza kasema kwa sasa hivi kwa vijana ambao East Africa wanafanya vizuri, wewe umo. Na bahati nzuri sasa hivi tumepata semeji ambao pia ni miongoni mwa watu ambao wanapeperusha bendera ya East Africa.
Yeah.
Na tuna wasanii ambao pia wanafanya vizuri hapa nyumbani. Inawezekana inaweza kuwa ni opportunity pia ukafanya kazi na wasemeji yako.
Yeah, of course kwa sababu kazi ni kazi na kama kuna misingi ya kazi tunaweza tukafanya kazi na mtu yeyote.
Yeah, mradi tu amefuata utaratibu wa kisheria kwa sababu sisi ni tunafanya biashara, right?
Okay.
So yeah, it's a business.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo umekuja kuangalia familia au kuna still kuna sherehe za harusi zitaendeleepo au?
Nadhani wako wamenialika wakaniambia wanahitaji kuniona, so I'm here to see them. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana.
Yeah.
Yeah, so tuseme umekuja leo Alhamis, kesho kuna Friday, Jumamosi, utachukua muda gani kuweza kukaa hapa?
Yeah. Maybe 2 weeks.
2 weeks, eh?
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Bwana, karibu sana. Mi nafikiri pia kuna wenzangu watangazaji pia wanaweza kuuliza swali.
Thank you. Thank you so much.
Mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza.
Thank you so much.
Mimi jina langu Star Kwedishi kutoka ku TV Star TV 257 au Mr.
Oh yeah. Let's go.
Don't Care. Swali langu linasema hivi, umeshawahi kusapoti muziki wa hapa nyumbani kwetu? Kama umeshawahi kusapoti muziki hapa Burundi, umetumia njia gani?
Burundi niko na friends wanafanya mziki akina Sat B, a lot of people here, but ni muda wa kucommunicate nao vizuri zaidi kwa sababu we are family. Yeah.
Muziki gani unatumia kwenye playlist yako?
Nasikiliza wasanii wengi tofauti tofauti, lakini niliposema nakuja Burundi pia watu wengi wamekuwa interested, wamenicheki watu wengi. So yeah, I think it's a time to work together. Yeah.
Kabisa. Tanzania kuna wasichana wengi tena wazuri sana, ila wewe kama Ibraah umeamua kuja hapa kwetu Burundi, ukaamua kufanya choice hapa kwetu Burundi, kwa nini?
Yeah. Yeah. Kwa sababu mapenzi hapangiwi mtu kwa kupenda. Mtu anayempenda yoyote anaweza kuishi naye popote vyovyote. So yeah, it's a life. Yeah.
Yes, Ibraah, wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wenye tuko nao hapa East Africa.
Yeah.
Ushafanya collab nyingi zenye za kimataifa na mziki wako ushaupandisha katika level zenye ni za maajabu sana. Swali langu ni this time around uko Burundi na umekuja mambo ya issue kuhusu familia. Tunahitaji kujua ukitafutwa kuhusu shows itakuwa aje? You ready kufanya show hii time au labda ukutafute next time?
Nadhani kwa kuwa niko hapa kila kitu kinawezekana, ni watu tu kufuata utaratibu wa kibiashara.
Yeah.
Kwa sababu music is a business bro, right? So kama watu wanafuata milolongo mizuri ya biashara, kufuata kile ambacho kipo kwenye biashara, tunafanya kazi, yeah. Anytime, yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwako haikukuwa easy kuweza kuacha bahari kupaka kufata ziwa.
Tuko vizuri kwa sababu mapenzi, eh? Ni mapenzi.
Mapenzi na nguvu, eh?
Yeah.
Yeah, ni mapenzi. Yeah.
Haya basi.
Ingine swali, ukitizama kiwango cha Ibraah 2025 iko tofauti na kiwango cha Ibraah 2024. Tuseme kwamba mapenzi ndio akamfanya Ibraah aanguke kidogo.
Anamaanisha mwaka 2025.
Nadhani ni tofauti sana kuielezea kwenye mahusiano kwa sababu ni moyo wa mtu, moyo wa mtu una siri kubwa. So yeah, love bro.
Okay.
Kama jinsi tuliongelea Ibraah, mpenzi wako ni Mrundi.
Yeah.
Katika Kirundi tunasema Mrundi kazi.
Usimuite mpenzi, yule ni mke.
Mke wako, sorry, sorry.
Kiswahili
So kitu nahitaji kufahamu ni kuhusu kuna maneno ya Kirundi ashawahi kufundisha, kama yapo tupitishe kidogo.
ni kama vile unaweza kasalimia hata wakwe basi kwa Kirundi.
Unajua yeye ni Mrundi lakini anaishi sana nje.
Yeah.
Na mara nyingi naongeaga naye sana English, lakini kwa kule pia wanaongeaga Dutch in
Kwa hiyo nyewe mmezoea
Yeah.
Belgium. Kwa sijawahi kujifunza hayo maneno, lakini kwa kuwa niko hapa ni hamna shida, ni kitu cha kawaida.
hivi. Mmekutana wapi?
Dunia dunia ina mengi sana.
Sasa na swali kidogo.
Yeah.
Mimi naitwa Sema Vumba, niko influencer.
Oh yeah.
Baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki kama mziki wako inakuwa na fan base fulani na warembo wasichana hivi.
Yeah.
Kwa umekuja kuoa Burundi, okay, Burundi au ufie, nasema hivi sorry, kwamba utapoteza fan base ya mziki wako kutokana na jinsi mziki wako sometimes nakutana fan base kumbe inakuwa na target ya warembo na kipindi kama kama umesaliti warembo wa Kitanzania, haitagusa kwa mziki wako.
Eh. Wademu yani wasichana ndio wengi wana
Unajua nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yangu pia. Mimi sipendi sana kuangalia mtu mwingine kuliko mimi, kwa sababu mimi ndo najua maisha yangu, mimi ndo najua wapi naelekea, mimi ndo najua nini nahitaji. So it's my life and it's the right time. So yeah. Yeah.
Nice one.
Mziki kama utapoteza fan base fulani kwa sababu asema Ibraah ametusaliti si watoto wa kike wa Kitanzania.
Mziki Hapana, mziki upo, maneno yapo na Tutaendelea kuenjoy mziki mzuri kwa sababu ndio kitu ambacho nakifanya.
Sawa.
Yeah.
Ibraah, tukirudi nyuma, juzi hapa tuliona mzee Konde alitoa tarehe ya kutoa nyimbo ambayo alifanya na Rude Boy, na wewe pia uka mention kwamba the same day pia utaachia na wewe ngoma ambayo ulifanya ulitoa jina ya Asante.
Yeah.
Lakini end of the day tuliona siku ambayo Konde alitoa music, mtu ambaye aliweza kupambana na Konde alikuwa ni Diamond. Wewe ukakaa pembeni. Ni nini au ni kuna ile familia mzee anasema bwana mtoto wetu lia?
Hapana, ni biashara na pia mi nahitaji kumpa mtu time kwa sababu mimi sishindani na mtu yoyote bro.
Okay.
Nafanya music as napenda mziki, ni kazi yangu, so sina haja ya kushindana na mtu yoyote.
Okay.
Harmonize is my brother and Diamond is our big.
Okay. Okay.
Yeah, so ni familia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu hajakukataza kuacha kufanya vile.
Hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana.
Tuondoke. Nani waandishi wa habari?
Yes, Ibraah.
Watu tuondokeni, siwezi kukaa hivi sasa, nitakaa hivi.
Yabuze ahaca.
Umemaliza?
Ako labo.
Basi nisubiri kwenye gari, nakaa nafanya nini sasa?
Ibraah, swali langu ni inaomba nini ili kwa juu ufanye collab na msanii wa Burundi?
Yeah, what?
Panaomba nini au mtu inaomba apite katika inahitajika utaratibu gani ili afanye collab na
Atumie utaratibu gani ili kuweza kupata collab na Ibraah?
Mimi nadhani namba zangu namba za management ziko kwenye bio ya Instagram. Yote anayetaka kufanya kazi apite kwenye bio pale, awasiliane na uongozi.
Yeah.
Yeah, we can do it.
Oh, hapa hujakuja na management.
Management kila kitu kipo kwa sababu niko nyumbani, so I'm free bro.
Okay. Mara sawa, asante sana.
Thank you so much bro.
Okay.
What is it?